Dar es Salaam. Show your love for Baba Sha Mzee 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 Shayo, give it up for Mzee Shayo, come over. Hapa nakwambia changanya changanya. Mpe. Mzee Shayo. Here he goes. Show your love. Arusha. Arusha. Mzee Shayo. Arusha. Arusha. Show your love. Aha.
We. Haya, mnajua hii ni kipaimara hichi. Najua ni mwezi wa sherehe lakini hichi sio kipaimara. Unajua hii nyimbo ukisikia ni kama unapata feeling fulani kama uko kwenye sherehe. Na acha tu niwaambie 80% kama sio 90 ya sherehe za Wachaga, isipopigwa hii nyimbo ukumbi unafungwa. Na hii nyimbo inatumika kumuingiza baba wa bibi harusi. Akiwa na gubu kashakunywa konyagi ndogo. Tumuingize sasa baba wa bibi harusi. Sasa nyie mnakuwa kama wageni waalikwa, si ndio? Wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Sasa namleta kwenu baba wa bibi harusi. Makofi tafadhali kwa familia ya Mzee Mroso. Hata step hawawezi, yani wamelewa. Anacheza ni kama vile anagubu na mtoto wake amefuga mbwa pamoja na yote, lakini usiku huo mtoto wake analala bila nguo na mtoto wa mtu mwingine. Yaani hamna lolote atafanya kwa cheti. Akitaka kupata ushauri anamwambia mzee, na cheti cha kulala naye bila nguo hichi, nani utafanya? Unajua harusi za Kichaga wakati nyimbo inapigwa ndo wanaingiaga na wazamiaji hapo hapo. Kwa sababu unajua Wachaga wengi unakuta kuna muda ukumbini hawajuani. Unakuta huyu ni wa Mzee Mroso au utakuwa ni wa Kishirima huyu. Lakini kama wewe huwezi kumuuliza mtu wewe ni nani. Wanapita wanaingia. Utasikia watu wengine wako pembeni wanadiscuss ya mambo ya ndoa, nani ameleta mambo ya ndoa, lakini unajua mambo padri anakuja anasema neno mpaka kifo kitutenganishe, mpaka kifo. Mpaka unakufa ndio unaachana na huyu mtu. Yesu, mimi ni kitu ni ngumu sana. Mpaka unakufa. Ina maana kama una mtu umeoana naye na anakoroma anakoromea hapo kwenye kisogo, mpaka kifo. Unakula hiyo mambo mpaka unakufa. Yaani ili uachane na hiyo mpaka ufe. Yaani wewe ni mpaka ufe, upoteze uhai. Pingu za maisha. Mungu atusaidie. Na unajua kwa wanandoa, kwa watu mlio hapa mtakuwa mnaelewa. Kuna muda mnakuwa mnaendana ni kama mpaka hata harufu mnafanana. Ah, Shirima, nimelipa umeme. Nimelipa umeme, hizi ni token. Lakini huwezi kuwasha AC. Unaelewa? Kuna muda kwenye ndoa mnaenda mpaka harufu zinafanana, mnakuwa mnanukia pamoja. Inafika mahali ndani mtu anajamba hujui ni nani. Nasema ni mimi ni maana mnakula majani ya kunde wote, mnakula marage wote, mnakula kisamvu wote, mnakula nini mwenyewe nini kinatoka ni kile kile. Originated mpaka kufa. Elewa neno mpaka kufa. Sisahau hiyo. Mnaweza mkaa mko kwenye kamati, mko tu kwenye kikao cha harusi, ukasikia mtu amejamba, unasema wife huyo. Hasa katika kumtetea unaambia ni mimi. Unafikiria mpaka unasikia.
Na kwenye sherehe yoyote kuna muda ukifika utajua kabisa huu ni muda wa chakula. Mungu wangu, hii sijui itakuwa ni ada. Mmenisaidia, mmeniona kama ni yatima nini? Mbona kama mnanisaidia ni kama mtu ameshindwa maisha. Haini siachi hela. Nimetoka kumalizwa hela huko na hasira, Mungu awasaidie. Si unaelewa? Wakati wa sherehe yoyote ya Kichaga utajua kabisa huu ni muda wa chakula. Studio. Utajua tu. Na basi wageni walikwa, mabibi na mabwana, ni wakati wa kwenda kupata chakula cha jioni. Kama ilivyo kawaida, tutaanza na meza ya maharusi. Watafuata wasimamizi, groommates, matron pamoja na maids. Tafadhali. Wanakamati watapita na kunyanyua meza moja baada ya nyingine. Tafadhali usinuke kabla, yani nakwambia usinuke kabla hatuja kunyanyua. Tafadhali. Afiti, tafadhali. Si unaelewa? Alafu kama hiyo harusi ina hela, MC anakuwa kama anajiachia. Basi leo ni kata mti. We, kuna wakuu hapa, yatantoka maneno, umelipwa. Ufanye kazi ya compassion hapa. Hichi sio kituo cha watoto yatima. Watu wapo kazi, ni ujinga lakini ni kazi. Mashabiki wa Simba, mpe Simba. Mungu wangu, leo hii itatosha. Unaona, kama harusi ina hela, MC anajiachia, basi leo ni kata mti, panda mti, leo ni kula, kunywa na kujiachia. Lakini kama sasa ni harusi ambayo unakunywa nini kaka? Mbona kama hicho kitu unakunywa yani hakina ustaarabu. Tushukuru serikali kwa kukataza pombe ya makaratasi. Wameokoa vijana. Choma maini baba, mbingu inakusubiri. Peleka cheke cheke mbinguni. Mrudishie Bwana maini aliyochomeka. Unanielewa? Harusi ya watu ambao hawana hela, kwanza kamati haieleweki. Wanakuwa muda wote ni kama matrafiki. Yani kama wanataka kuzuia kitu. Kama umechukua nini wewe? Nani soda nani wewe? Yaani wanakuwa hawaeleweki, wanakuwa kama kuna kitu kinatakiwa nini? Sasa harusi pledge 30,000, 70, 100. Sasa ndio MC ujichanganye useme leo wageni walikwa ni kula, kunywa na kusaza. Anatoka shangazi dot nata kukote pale alipo, anakunyang'anya mic. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, soda ni mbili mbili. Soda ni mbili mbili, jamani, bia ni moja moja. Shirimu umetoa bibi hata hivi. Meza yako haijanyanyua. Jamani, tuwe na ustaarabu, wengine watakosa. Asante MC. Usijichanganye. Usijichanganye. Shalom Pastor. Mungu akubariki sana. Lakini unajua mimi napenda mmekuja kama familia sasa. Mungu wangu. Umefurahia hicho kichekesho eh? Unafurahia vichekesho wewe na familia. Haya. Unanielewa? Mimi nampenda Mungu na sana yangu namtegemea Mungu. Amenifikisha hapa. Na Mungu anaabudiwa na madhehebu tofauti. Kuna walokole na kuna Wakatoliki. Lakini unajua Wakatoliki kwenye kusoma masomo hawanaga pressure eh? Wana masomo hayo matatu. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Mtakatifu Marko imeandikwa, anasoma pale, anamaliza, anasema hilo ndio somo la kwanza. Anakuja mwingine mwenyekiti wa jumuiya anasema somo la pili. Hawana haraka. Ibada itaisha, umekuja ibadani, tulia.
Ibada inatoka katika Mtakatifu Luka, anasoma inaisha. Alafu tatu sasa anakuja padri mwenyewe Sterling. Mungu wangu. Umevaa hiyo ndo ya kujia kwenye vichekesho. Kwanza padri anaanza Injili iliyoandikwa na Marko. Sifa kwako. Tulia, ibada itaisha. Acha haraka. Masomo yote anasoma. Lakini walokole somo ni moja na hata alijamaliziwa. Unasikia Bwana Yesu asifiwe. Fungua katika kitabu cha Marko. Marko ngapi? Marko sura gani? Sura ya 15 inasema nini? Inasema nini? Alafu hivi inakuwaje? Unajua muda mtu anaongea tu kawaida, unakuta mtu kama pastor nyumbani kwa mfano, hey mama naomba niwekee chai. Lakini akifika kanisani, sema neno.
Oh, nitapike nyungu ya Roho Mtakatifu.
Unasikia Mathayo 10, Mathayo ngapi? Mimi napenda walokole, ila kuna muda walokole wana mambo mengi. Kuna muda wanatakiwa waombe na wafanye mambo mengine, Mungu akubali. Oh, Yesu Kristo amekuokoa. Umetoa tatu ndugu yangu. Huna nywele hata moja. Ila matajiri ukienda saluni unaambia toa zote. Maskini sasa si weke hivi, si nini, ichonge hivi, si unatesa vinyozi. Mimi napenda walokole, kuna muda wanataka kuokoa muda, kuna muda anataka kuomba na afanye mambo mengine. Anaweza kaa anaomba raba shakata ya rama sakata raba shakata ya rabosa robo shakata ya rama sasa. Halo, naomba utoe maharage kwenye friji. Robo shata rama shakai rimo sata ya Mungu atusaidie. Raka toka kwenye mchanga hapo robo sata ya rama. Yaani una balance, mambo ni mengi. Usiombe uende kwenye ibada ya Kikatoliki. Toke hapa kesho si ibadani. We unayechoma maini. Kesho asubuhi ukienda ibadani, ibada ya kwanza utateseka. Labda kama ukienda ibada ya kilokole hauwezi kulala. Drums yuko hapo, huwezi kulala. Walokole huwezi kulala, unasikia Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikueleze. Yaani ukitaka tu kulala, wewe sikiliza. Yaani utaamka utasikiliza ni nini mchungaji anasema. Unalala kanisa la kilokole. Hawanani ni mpela mpela, utasikiliza ni kitu gani wanasema. Lakini ukienda Katoliki na hangover, unaota. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake tunapata heshima na utukufu wote. Alafu kuna muda wanakuwa kama wanachamba. Kwa hiyo thank you Arusha, I love you.
Mzee Shayo. Mzee Shayo. Show your love. Oh, give him a standing ovation. That guy's there. Oh, give him a standing ovation. There, give it. Oh, give him a standing ovation. What do you say to Mzee Shayo? What do you say? Igwe. What do you say? What do you say? What do you say again? What do you say, Arusha? Mzee Shayo!
Na nikuulize mkuu wa mkoa, kwa sababu ningependa tupigwe picha na wewe. Watu wa kamera wako wapi? Mtu wa kamera ule wa picha. Wa picha. Kuja tu usimame hapa na mimi, kuja wa mkoa, usimame na mimi ndio upigwe picha na ndio huyu. Tupige hii picha na unanitumia saa hii, si ati 14 days ya kumachua. Angalia hii kamera. Yes. Wasafi. Na ukae ni kama tunajuana miaka mingi, si ati ni leo. Bas, Unajua nimekuwa nikikufuatilia, naona vile unaenda huko mikoani, unapatiana mic, unauliza watu mashida zao, mtu ako na deni ya mtu anamlipia hapo. Hii picha nataka kufungua WhatsApp group ya watu wote wako na deni yangu. Nikuweke hapo na niandike nyinyi nyote mnajijua. By next week I want urgent needs. Wewe siingii mwaka mpya na deni. Congratulations. Na tunaomba kama unaweza saidia nchi zingine. Ukikaa kidogo unakuja. Kwa sababu huko tuko na kutenga, tuko na mpango, tumeweka. Lakini kitu ya kuweka ndio hatuoni kabisa. Ya, hatuoni. Tunaomba kama unaweza kuja once in a while, unatuita tuko uwanja kama wa Kenya na unatupea mic. Alafu tunasema zile vitu tunataka kusema. Alafu wewe unasema mtukufu rais chukua mic. Ehe. Wanasema umetenga na hujawatengea. Ni nini inaendelea? Anasema unaona? Wewe utaenda mbali. Ya, tunaomba Mungu akuinue kabisa. Akuinue. Unajua Afrika inaenda kushikana. Ya, Afrika inaenda kushikana. Tayari tumeshashikana na poverty. Poverty imetushikanisha. Our problems are common. Yeah. Hapa Mombasa kuna ugonjwa mwingine inaitwa kigugunya. Yeah? Huku hata unaona hata mosquito za Afrika ziko na shida. Mimi kama mimi nilijaribu kuweka chiwawa kwangu. Nikaona tunatesana. So asubuhi nikitoka naiambiaga, please, wewe umeona vile tumelala. Toka ukatafute, tukutane jioni, nimekupatia nyumba na security, mahali pa kulala. Jota yeye anaweza ibiwa. Unajua Nairobi, Nairobi, Nairobi. Character developers 101. So ni vizuri kwa hii maisha. Wacha niwaambie, ni vizuri uishi maisha yako. Ambia mwenzako ishi maisha yako. Saa zingine unajipataga Nairobi, watu unajua Nairobi watu wanaendaga mbio hata kama hakuna mahali anaenda ako mbio. Unaweza fuata mtu na kumbe ni choo anatafuta. Mnasukukana na yeye ni choo, yeye amekazwa, wewe unafuatana tu na watu. Ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Yeah. Hii life usijisumbue. Live your life. Unajua acha nikwambie niliingia hapa kuna niliitwa siku nyingine. Unaendelea vizuri kabisa. Amelewa. Kuna kitu amesema lakini sijaelewa kabisa. Ndani yake anajua amesema. Makonda. Nimesikia Makonda lakini huko kwingine sijasikia chochote. Lakini I believe wewe umesikia. Yeah, communication is what is heard, not what is said. Ndani yake alikuwa na nia ya kusema. Yeah. Na hivyo ndio nafikiri serikali nyingi ziko. Serikali nyingi zinakuwa hivyo za Afrika. Ikifika ni wakati wa kuwaambia kitu itawafanyia, wanaongea kama yeye. Makonda. Yes. Bora wametaja Makonda mwisho. Huku kwingine hiyo ni shida. Eh? Sasa hujui utapeleka serikali wapi? Haujui utawaambia nini juu hukusikia promise. Hiyo ndio kitu imeweka Baba Raila Odinga kwa kiti miaka mingi. Raila anasimamaga anaongea, hakuna kitu unasikia. Haya. Na nyinyi mjifanye mmelipwa. Haya, semeni haya. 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 Vijana oe. Na hiyo ndio kitu Mungu naye ni mjanja. Mungu anakuwa mjanja wakati tu unaenda kuweka kura ya baba hivi. Roho wa Bwana anakuambia tafadhali. Kuna kitu ulisikia akisema wewe. Badilisha hiyo kitu, acha ujinga. Unabidi tu unabadilisha. Afadhali muibiwe wote kuliko uibiwe na mtu haujui alisema nini. Unajua ni vizuri uibiwe na mtu ana. I'm telling you. Jiongeage. Tanzania. Lakini wacha nikwambie. Baba, wakati baba ako na akili mzuri, nyumba inakaa vizuri, si ndio? Siku hizi Tanzania mzima inakaa ni Arusha. Mmenotice? Kila kitu Arusha, hii Arusha. Na ni juu ya nini? Makonda. Makonda ukikutana na yeye dakika ngapi? Dakika ngapi? Angalieni mkono kabla ichoke. Ngapi? 5. Ameshakuuzia sera za chapati. Yani dakika ngapi? Amekuuzia kila kitu mpaka hata wewe mwenyewe ndio unamtolea pesa unamwambia, wewe umeteseka. Hiyo ndio kazi unafanya huko. Mpaka Ati baka aliniambia chapati zake za huku ziko na barcode. Chapati si ati unanunua vile ilikuwa inanunuliwa na bila heshima. Chapati inapitishwa kama vitu zingine kwa supermarket. Tete, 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 za Arusha. Kazi ambayo umefanya. Congratulations. Una Mungu akuinue kabisa kwa sababu hii career isipowako unaona utakuwa msanii na utatusumbua. Mungu akubariki, tunakuombea. Ubarikiwe kabisa ndio. Si ndio? Asikuje huku atusumbue. Juu huyu anakaa kununua stage yake, alipe watu na asimame watacheka. Mungu akubariki. Akubariki kabisa. Unajua nikiingia sijaingizwa hivyo na protocol. Mpaka huko kwa boda nilikuwa na kiburi. Wacheni niwaambie, najua mmekuwa mkisema Wakenya wako na kiburi. Wakenya aki sio kupenda kwetu. Mimi nikiwa pande ya Kenya nilikuwa na 25,000 shillings. Kucross hivi I was a billionaire. Kama ni wewe unaweza kuwa na bila kiburi. Instantly kiburi ilitokea sijui wapi. You know, money talks. There is a spirit in money. Nyinyi mnajijua how humble you are on the 27th of every month. Mnakuwa wapole, hata Mungu akikuja saa hiyo mnaenda mbinguni. Wacha ulipwe kimbelembele, kifua. Mimi nijuaga pesa, before ukuwe na pesa unakuwa very wise. Before ulipwe wisdom. Haya. Hata unajua 10% ninapatia pastor, hiyo iende kwa Mungu. 20% nina save. 30% natumia, hiyo ingine sinaweka tu. Kwani lazima nitumie pesa yote? Wacha ulipwe. Sijui ujinga inatokaga wapi. Kwanza pesa ya kwanza kukula ni ya pastor. Hiyo ndio unaambiaga Mungu, hata wewe unaona hii nimeteseka. Mungu wewe unaona. Hata wewe next month niko huyu alikula yake ekelea. Ni vizuri tunaendelea kuokoana, ni kuokoana. Yeah. Pesa, money talks. Hata ukiwa na pesa unanga njaa. Wewe ukiwa na njaa, ukiwa na pesa. Njaa ukuja saa 10 ndio unakumbukaga. Na uko na njaa ya vitu kama baga, pizza. Wacha usote. Mtu yangu saa 3 na 10. Unapitaga nje ya bank unasikia kukinuka chips. Mpaka una shida. Wanapikaga chips huku ndani. Njaa, sijui. Mungu atubariki na pesa. Hey, Mungu atubariki na pesa. Kasongo mobali nanga. Shikilia. This is the first time nimekuja up close and personal na huyu mnyama. Unajua vile tunasubuana naye Nairobi. Cha, cha, ni kuchegana. Kasongo. Ona wewe. Kasongo. Na kwani hautaki nirudi nyumbani? Mbona umeweka hii kitu hapa? Unajua naweza kuchekesha nikifika kwa boda. So my apologies kwa yoyote ambaye nimeguza. Hii ilikuwa joke ya Tanzania. It does not apply beyond Kenya unless you are forcing issues. Yeah. Yeah. Unajua tulikuwa na maandamano. Mimi nakwambia ushaikimbia town. Na ujue aki Wachaga unajua wako Nairobi. Wachaga ndo wanauza sera zenu. Mimi nilikutana na Mchaga ndani ya maandamano anauza t-shirt. Ndani ya maandamano. Mpaka anakuangalia ukianza kulia anakutolea kitambaa kilichopakwa maji. Na anaongea na Kiswahili sanifu, hauwezi kataa kununua. Afadhali ununue juu ya hiyo Kiswahili. Anakuongelesha yani na usanifu mwingine. Mpaka namuuliza kwa maandamano ya nchi nyingine unafanya nini? Anko biashara, biashara tu anko. Biashara. Wachaga. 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 Wachaga ni Wakikuyu. Wachaga. Wachaga ni Wakikuyu kabisa. Weko weko. Oh, goja. Nini Wasukuma? Ama Hapo pa weko weko. Weko weko. Weko weko. Weko weko. Okay. Mjifanye tulikuwa tumefanya rehearsal. Si ati ni mimi kwa minajili ya Kazi ambayo imekuja kufanya. Nashukuru sana kwamba umetuita. Tumeteseka na Kiswahili. Mimi nimekuja na Kiswahili, nilikuwa nayo sanifu kabisa. Kufika hapa kwa gate, mchangamko nini nini, nikarudi factory setting. But nyumbani wanajua niko kwa Kiswahili. Sasa hata siongei kitu kingine. Nikipita boda kesho ndio ninawachana nayo. Lakini for now mimi hiki ni Kiswahili sanifu. Na natumai kwamba mikoa mingine imeona. Kwa sababu acha nikwambie, unajua niliitwa kwingine, sitasema ni Dodoma. Niliitwa. Siwezi sema ni Dodoma mimi huko ndio niliitwa. Kuitwa. Unaona vile wewe umenipeleka 5 star hotel. Ati ukiingia hivi kuna lobby. Mpaka wako na space. Unajua mimi ni Mchaga wa Kenya. Nikaangalia hiyo space wameweka maji na inanikasirisha. Hizi zingekuwa room. Hizi angalia. What a waste of time. Sasa kuingia ni kuna lobby, ukikutana pale mbele unapatiwa kadi yako, hata kuna mtu anakupeleka concierge, anakupeleka kwa room, anakuja anakuguzia switch, anakuambia hii ni nini, maji inakuwa moto hivi, ukiguza hapa kakiumia, hii ndio namba. Sitasema ni Dodoma, nilienda. Kufika nikasikia kwanza fununu za kuna kitongoji tunapelekwa. So nikaingia na nikaanza kushuku, lakini tayari nimelipwa na siwezi enda. Na wale nimewekewa karibu na mimi ni watu wanono wanono ambao siwezi wakasirikia. So nikapelekwa kitongoji. Kitu cha kwanza nilichoona ni kashia. Ushaienda mahali ukaona kitu cha kwanza ni kashia. Yaani ni kuonesha hapa hatuna story mingi na wewe. Ni ulipe tukupe slippers na kasabuni kengine kashetani. Unaona hako kasabuni kamevunja nyumba nyingi. Hako kasabuni kaloji. Hako kasabuni ni kajinga. Kasabuni kashetani, kashindwe kashindwe kashindwe. Kwa sababu unaweza ingia lodging na ukae na vizuri na ufurahie na ujirudishie shukrani. Upige shawa vizuri na utoke uende nyumbani. Kumbe kasabuni kako ndani. Kamekaa kwa nguo yako. Kana kugojea tu. Ufike tu nyumbani ulizwe na bibi yako. So ndio umefika. How was Nairobi? Nairobi was awesome. Utoe koti, kasabuni. Pa! Hako kasabuni hauwezi sema umetoa mahali pengine. Hakakuagi airport, kakuagi kwa barabara, ni ka lodging. Kadogo hivi. Sitasema jina. Ako. Kasabuni ka shetani. Kesho ukakumbuke kukaombea. Kamevuja nyumba nyingi. Yeah. Kwa hayo mengi na machache. Ati kanaitwaje? Unaona washerati wanajiongea tu. Yaani usherati inamsumbua kabisa. Pastor, kuna mjumbe wako hapa nyuma. Yeah. Usiwache arudi vile amekuja. Hatutahakikisha tabia zako utaziacha hapa. Haleluya. Hautaenda nyumbani ulivyo. Yeah. Sadaka tayari umenipea, hata itisha. Yeah. Sasa mkuu wa mkoa anashukuru na kitu nimefurahia, hata hiyo picha ambayo umetupiga, unajua itasaidia kuharakisha malipo. Yeah. Mwenye kunipiga picha mnitumie, ndio tuitume kwa mkuu wa mkoa isaidie kuharakisha malipo. Yeah. Mungu awabariki Tanzania, Mungu awabariki sana. Haleluya. Mungu ni mwema. Wonderful.
Show your love for Professor Hamo.
Oh yeah.
Professor Hamo.
Moving to Chuga was part of my plan. I needed to stay close to my son. My sight ikanionyesha Arusha was plain. My heart ikaniambia niende kuiclaim. Slowly I'm gonna gain in pain. I had a dream and I knew it's a sign. Dar es Salaam wasn't salam for me. I was in chain. Walishindwa kuni wash my brain, wakani restrain kwenye big shows, wakani ban. Shout out to Punchline, walini train. Arusha ni aje? Arusha ni aje? Nikisema ni aje mnasema Ojijo. Arusha ni aje? Wazee, naitwa Clayton Katias Msosa, kifupi chake ni CCM. Oya, nataka tu niwaambie wazee kwa heshima, kuperform Churchill ilikuwa ni ndoto yangu. Yaani hapa mnaweza mkaniona naongea bezi, lakini huku moyoni yani na niko Churchill.
I'm on stage. Leo na perform na favorite comedians wa babangu. MC Trick ni favorite comedian wa babangu. I made it, man. It was a dream and Mr. Paul Makonda ameifanya imekuwa reality. A round of applause to the regional commissioner Arusha. Leo mimi nitawakilisha taifa. Sio nasemaga Tanzania tujui kuongea Kiingereza. Mimi leo naongea Kiingereza kwa niaba ya taifa la Tanzania wazee. Do we have any Martin Luther fans in the house? Any Martin Luther fans? In 1963, Martin Luther did his famous speech, I Have a Dream. Some of his lines, he said, I have a dream that someday my four little children will live in a nation where they'll not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. And I have a dream today that someday I live in a nation where there'll be no power cuts, but powered lights. I have a dream. I have a dream that someday I'll be the president of this country. I have a dream. Najua baada ya miaka 20 hivi vitu vinaweza vika happen, watu wakasema, Msosa alikuwa ni Martin Luther. I'm not a Martin, but I have a dream. I have a dream and I'm still dreaming to actualize my dreams. And now my dreams are my worst nightmares, and my worst nightmares in my mind, because my mind is on a debate. So I had to get high and meditate. Let me elaborate, because my feelings are about to evaporate. My heart is proposing I should propose to her. But my mind is telling me I should stick to comedy. That's what took me to her. She's a good girl, I'm a bad boy with a good heart. Moyo wangu kama nanasi nje na miba ndani ni mtamu. I'm not okay, and it's okay not to be okay. Okay stands for ordinary knowledge. I'm not okay because my knowledge is extraordinary, and that's why I dropped out of college, okay? Do you want to know the story of how I dropped out of college? Anybody who has ever heard of Christopher Columbus? History tells us that Christopher Columbus discovered America. Ni uongo. Mtu wa kwanza kuona kisiwa cha Marekani anaitwa Juan Rodriguez Bermejo. Ilikuwa ni Oktoba 12 mwaka 1492 saa 8 usiku. Kulikuwa kuna meli inaitwa Pinto. Alikuwepo kijana mmoja anaitwa Juan Rodriguez Bermejo. Juan Rodriguez Bermejo alikuwa yuko nje ya meli, akaangalia hivi akaona, mbona kama kuna kisiwa? Akaanza kupiga kelele, tera tera. Ni Kiswahili ni Kihispaniola kikimaanisha ardhi, ardhi. Christopher Columbus alikuwa amelala akashtuka, nimeiona. Wanamuza umeiona nini? Ardhi. Mimi ndo nimeiona. Akachukua credit zote. Na mimi kwenye maisha yangu siku na kipindi nikajiona Christopher Columbus. Nikachukua atlas nikamwambia Charlie nipe na compass, naenda da kumdiscover the love of my life. Si nikamdiscover bila compass. Ghafla nikadiscover penzi letu ni kama Pluto, halina life. Nacheka sana nikifikiria kwenye simu nilimsave wife. All I ever wanted was something real. In return what I got was really unrealistic. Aliniteka hisia nilivyo stick my lips on her lips zenye lipstick. Kwake nilikuwa deep, nimesink, nashindwa kuongea na lip sync, I was sick. You see, this girl brought me joy on my stick. Sometimes I wish my name was Dick, cause alikuwa na ride kama joystick. Ex wangu akaniuliza, Clayton, what happened? Well, sikujua penzi letu ni mathematical, nilihisi tuna chemistry. Alini eliminate simultaneously, I can substitute na ex wake, I don't know why. Ex wangu akaniuliza, kwa nini hujui why? Well, mapenzi, mapenzi, mapenzi mama. Mapenzi ya wadada kisasa ni kama hesabu za sequence and series. Anadeti na Muhamadi, hana hela, mtani anamuitaga Mudi, amekufa ameoza kwa Rashidi, kwenye simu sponsor yake amemsave dadi, mimi ni kibenteni tu ananilipia kodi, amenipa na hela mtaji ili mradi.
Arusha! Eh? Arusha! Are you having fun? Great. Now, today, I decided just to come and have fun because it's amazing to be in Arusha. I never knew I would come here after 20 many years. Next year, I'll be turning 25 years in the industry.
And this is my first time in Arusha in Tanzania to perform. Are you excited I'm here? I'm so excited to see all of you here. And that's why I brought the entire gang of my comedians with me. I hope I'm not haraka ya kutoka because my friends are here, plus some amazing talents tumepata hapa Arusha. You know what's going to happen? After we are done with this show, there's another show that will be happening here every month. Inaitwa Arusha Show. You know the Arusha Show? TZ? Yes, you have your own Churchill here. You have your own Eric Omondi, Professor Hamo. We are going to help each other with Mkuu wa Mkoa RC. Tuwanyoroshe, tuwatengeneze mpaka kuwe superstars. Ndio hata hao watoke hapa kuja perform Nairobi. So some of the comedians you're going to see here today ni mara yao ya kwanza kuperform. And I want, when we invite them on stage, you give them a big... Imagine me 25 years ago. Now, there's a guy who came here when we were doing sound check. Jamaa ametoka street, ni wa hapa Arusha. I want you to see the talents that we have in Arusha. Are you ready? Are you ready? And you give him a big round of applause. Arusha, are you ready? Put your hands together for Pape Chulo. Where's that guy? Pape Chulo. Hata ajui yeye ni star. Mungu wangu. Utaamini. Yeah, I just introduced you. You can come. Njoo basi.
Yo, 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 Papele.
Hold it, hold it. You see, this is how you welcome people. Kama hujui mtu sasa hiki, ushaanza kumjudge. Msamaha amevuta shada, si ndio? Already mshaanza kuimagine. Aya, now I want you to give him a big round of applause, then you listen to what he's going to sing. All right? Now, go back, I'll introduce you.
Yeah.
Then wakupigie makofi, you can come a star, then you take it away, okay?
Okay.
Okay. Are you ready, Arusha?
Black pen.
Wengine wanaweza simama kasketi chini juu ya TV Azam. All right? Are we ready? Ladies and gentlemen, introducing the next big star from Arusha. Show your love for one and only Pape Chulo!
Yo, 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 yo.
Pape Chulo.
Pape. Papele. Hash. Yo, nikisema hash unasema papele. Nikisema papele unasema hash. Kwa mash, you know? Papele. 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 Hash pape. Yo, DJ, give it up, give it up, man. Yo. Oh yeah. Oh yeah. Asante Baba kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwepo. Asante Baba kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwepo. Asante Baba yo kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwe. Black Pengo man, Black Pengo, angalia Black Pengo. Asante Baba. Yo. What is this?
Yo, man, what's wrong with you, man? Black Pingo.
Okay. Yo.
Yeah, what's up? Got it? Yeah, bro, let's go.
Yo. Oh yeah? Yeah, papili, papili, hash papi. Asante Baba kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwe. Asante Baba kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwepo. Asante Baba kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwe. Yo, nilipotea njia kwenye nia, wewe ukaniinua. Yo, walofeli kwenye gia, au gia, mwendo unauongezea. Yeah. Nilipotea njia kwenye nia, wewe ukaniinua.
Walofeli kwenye gia au kwenye gia mwendo unaongezea. Watabaki yo wenye chuki yo mamluki na bado hatushuki down yo watabaki yo wenye chuki age mamluki na bado hatushuki down down. Watabaki tena tena, watabaki tena yo watabaki tena, watabaki tena, watabaki tena, hey, watabaki tena, watabaki tena tena, watabaki hey, yo.
Manager.
Nilikopita kuna nuka, ukuta nimesharuka. Sometimes ninanguka ila bado ninanyanyuka. Walio drop down tumeshawazika chini, ni hasa tu bad na usiulize kwa nini. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, mwenye enzi, sisi sio walinzi. Kama kuomba tunakuomba wote, sometimes tuna tune na lugha zote.